Mwezi huu wa 11, Mwenyezi Mungu tunakuomba wema wako na neema yako ikaweze kuzingira kikao kile. Twaomba kusikiwe na mafaragano, twaomba kusiwe na shida yoyote, kwa sababu tunajua wakati wa siasa watu hutenda mengi na hata kunatokea hata mambo mabaya. Kile tunakuomba Mwenyezi Mungu ni wema wako ukaweze kulisimamia kanisa lako na kusimamisha shinda za kila aina. Tunajua katika hali hiyo ya kuamini, Mwenyezi Mungu wewe uko pamoja nasi na utaelekea kutuonekania kwa kila njia, na tutaendelea kushukuru na kuinua jina lako. Hatuwezi Mwenyezi Mungu usahau viongozi wetu wa makanisa yote, dayosisi zote ambazo tuko nazo. Tuwezi kukumbuka dayosisi ya Nairobi nikiliongoza, na vile vile Mwenyezi Mungu na wale wachungaji ambao tuko nao. Wewe Mwenyezi Mungu mwenye neema, wewe Mwenyezi Mungu mwenye wema wako mwingi, utukumbuke tunapofanya kazi yako, tunapoendeleza miradi ya kila aina, tunapokuwa pamoja na wewe Mwenyezi Mungu, kanisa lako liweze kupanuka, kanisa lako likaweze kuendelea. Hatuwezi kusahau makanisa ambayo tuko nayo Nairobi yote, hata kama si mengi, tunajua ya kwamba wewe ndiwe unajua kanisa lako, wewe ndio ulikomboa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Kwa hivyo tulinde, tuonekanie, tufanye kufanya kanisa yako kuinuka, na vile vile ukiwatumia hata wachungaji na wainjilisti Mwenyezi Mungu, ili waendeleshe kanisa lako kulingana na mapenzi yako. Tuwezi kusahau dayosisi ya Embu, dayosisi ya ile ambayo iko na Bishop Jero Nyaga, na vile vile ambayo pia iko na Archdeacons, pia iko na wachungaji, pia iko na maevangelist. Wote uwaweze kuwaongoza na uwape neema yako nyingi, neema itokao kwako. Na ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu, tutaendelea kuinua jina lako. Hatuwezi kusahau Bishop wa Diocese ya Tharaka Nithi, Bishop wa Diocese ya Meru, Bishop wa Darasa ya Mission, Bishop wa Diocese ya Kirinyaga, na vile vile Bishop wa Diocese ya Central. Zote Mwenyezi Mungu tuunganishe tuwe kitu kimoja ili kutumika katika huduma ya kazi yako, na kanisa lako litaweza kuendelea na kanisa lako litaweza kupanuka, kwa sababu wewe ndiye mwenye fedha, wewe ndiye mwenye uwezo, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye tunakuamini. Na tunajua ya kwamba kanisa lako lianza na wachache sana katika historia. Mwenyezi Mungu, wale 12 wewe ndio uliwachagua na ukaona wataeneza neno lako, wataeneza injili yako, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe aliwafundisha akawasomesha na wakawa werevu, kwa sababu hata ingawa hakusoma masomo ya ile ya kidunia watu wanasoma, lakini kwa sababu walikaa na mwalimu mkuu Yesu, waliweza kusoma mambo mengi na wakafanya huduma yako kuendelea. Ndivyo tunakuomba Mwenyezi Mungu, hata sisi tuweze kufanya kazi yako tukiongozwa na Roho wako, tukiongozwa na wema wako, tujaze na upendo wako, tujaze na wema wako, ili kanisa lako liweze kuendelea. Hatuwezi kusahau nchi ambazo tunakaribiana nazo, nchi ambazo ziko katika Afrika, tukikumbuka nchi ya kule Saudi Arabia. Mwenyezi Mungu, South and the North, wote uwakumbuke Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanakaa kila wakati wakivurutana. Tunaomba peace and the amani yako ikaweze kuonekana katika hizo nchi. Nchi zingine zote ambazo ziko na shinda, wema wako ukaweze kuonekana. Tuwezi kusahau nchi ya Kenya tukiongozwa na president wetu Dr. Ruto, na vile vile hata na mdogo wake tuliye naye sasa ambaye ni Profesa Kindiki. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wote ukaweze kuwaongoza. The three arms of government, the parliament, the executive and the judiciary, wote ukaweze kuwaongoza ili waweze kushikilia nchi hii kwa njia inayofaa. Kusiwe na maafa, kusiwe na shinda ambayo inaweza kulenga watu wako, kusiwe na shinda ambayo inaweza kuleta mgawanyiko katika nchi, ili utajiri wa nchi hii uweze kushikiliwa vizuri na serikali na watu wako waweze kupata services ambao wanahitaji. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu, sisi tutaendelea kuinua jina lako Na sisi tutaendelea kuinua neno lako, na nchi hii itakuwa ni nchi ambao tunaposema ni 80% Christians. Mwenyezi Mungu, tutaendelea kuinua kanisa lako na kufanya kanisa lako kuendelea. Kuwa pamoja nasi Mwenyezi Mungu, kwa walio wagonjwa uwaponye, kwa walio na shida mbalimbali ukawaonekanie, kwa walio na magumu katika maisha yao Mwenyezi Mungu ukawape neema itokao kwako. Na ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu, tutaendelea kuinua na kushukuru jina lako, maana wewe ndiye Mungu uishie milele. Na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amina.